Enyewe Ndindi Nyoro ni mzuri sana. Ndindi Nyoro yeye hutetea watu sana. Ndindi Nyoro siku ya Safaricom ikiuzwa alilete shida tena zaidi, my friend. Eh? Ndindi Nyoro, hii mambo ya finance bill na mafuta, Ndindi Nyoro yeye husema ukweli. Huyu Ndindi Nyoro anafaa asimame president, my friend, watingizane na Ruto. Kumbe my friend, huyu mtu ni traitor. Traitor, my friend. Hey, Ndindi Nyoro. Kwa ukweli yenyewe sikudanganyi wewe, umejimaliza nwe nina. Ndindi Nyoro umejimaliza, my friend. Hata utafute chama gani ama gani ama nini yako, my friend. Ndindi Nyoro wewe, mimi kama Mkikuyu, hakuna mahali unaweza simama president, my friend, ama kiti yoyote nikuchague. Ndindi Nyoro wewe ni traitor mbaya tena zaidi. My friend, ulikuwa unaongeaga na mahasira kwa parliament, kwa bunge. Mpaka watu wanaumwa wanaona kwa ukweli sasa Ndindi Nyoro akisema tutoke maandamano, tunatoka. Kumbe my friend, walikuwa unatakaga watu watoke wa urio, my friend, ndio faidike. Sasa my friend, sasa Ndindi Nyoro tumekumulika wewe traitor. Wewe na Moses Kuria, my friend, hakuna tofauti. Eh? Kumbe my friend Ndindi Nyoro uguo niguo uretiaga. Hivyo ndio ulikuwa unajifanya Ndindi Nyoro, my friend. Kumbe ni traitor moja mbaya tena zaidi. Wewe mwenyewe ndio ulikuwa unasema hii finance bill si mzuri. Mbona hukwenda kuikataa? Ulitoroka. Sasa sisi my friend, wale walivote yes na wale hawakuvote, wale wote hawakwenda bunge, hao wote tunawabeba kama traitor. Sasa siku ya kura mtakuja kusema mimi niliona hakuna faida nipige hii kitu kura, niende huko nikapige nini nivotie yes juu nilikuwa naona itaumiza watu hivi. Sasa mnaona inawaumiza, inatuumiza, na wewe ndio ungeenda kukatana nayo. Sasa unakuja kutuambia wewe ulikuwa unajua itatuumiza ndio hukwenda kuvote. Hiyo mambo unatuambia ya nini? My friend wa Kenya, hawa bunge niliwaambia haja yao ni tumbo zao. Hakuna mtu wowote analilia mwananchi, hakuna. Wapate pesa mingi, watafute magoons waende wapigane na wale wanapigana na hii serikali, my friend. Riggy G, Gitungati, hawa watu tuanikire, tuanikie kama blanketi, uanike wote kwa mtandao, tuwajue hao ni kina nani walivote yes na wale hawakwenda, wa yes na wale hawakwenda, wote tunawabeba kama traitor. Sana sana Ndindi Nyoro akiwa kingpin wa matraitor. We Ndindi Nyoro we mũru mũno, wewe no mihuhi. Ere kukuambia ukweli, Ndindi Nyoro wewe ni no mihuhi, my friend. Eh? Lakini wacha nikwambie Ndindi Nyoro, nuona mbogo cingiona mĩrũthi ciambaga kwaria kĩmwe, cingiona mĩrũthi mĩingĩ ikarĩte thĩ, zinavutaga pumzi, zinakuja zimepita na hizo masimba zote. Sasa hivyo ndio tutamfanya Central. Hata ufanye kazi gani Ndindi Nyoro, we tumekuona wewe ni traitor mbaya tena zaidi. Jaribu kukuja na hiyo chama yako hiyo tunasikia unatengeneza, uka nayo tukuonie, tukuonesha kivumbi. Hiyo chama labda iwe na matraitor kina Wamumbi, kina Betty Maina, eh? Kina Kawanjiku na hawa kina nani Moses Kuria, lakini mtu ana akili. Ndindi Nyoro, wewe umejimaliza kisiasa Central, sikudanganyi, ni wewe nina pio, umejimaliza kabisa kama kampuni ya kamisi. Wewe ni traitor mbaya sana. Lakini wewe Ndindi Nyoro, wewe ulikuwa umeinuka sana, lakini my friend, sasa umegonga chini. Chama gani ama gani ukikuja nayo wewe tutakubeba kama traitor. Kuda gotome. Wewe umekwisha wewe.
Haya guys, I can't believe this, but it's just the truth. Ndindi Nyoro after ile kelele yote yenye amekuwa akipiga kwa bunge akisema ati anapinga Finance Bill 2026, at the moment that he was needed to voice his views, kupiga kura to vote yes or no pale kwa bunge, to say whether he is supporting it or he's not supporting it, at the moment that he was needed to cast his vote, he was not there. Yes, you can imagine. Ndindi Nyoro amekuwa akipiga kelele pale kwa bunge, and then at the most crucial time that he was needed to vote, he was absent. And being absent means what? You're supporting whatever is there. So Ndindi Nyoro was no show.
Was nowhere to be seen. Ndindi Nyoro ni scam. Guys, Ndindi Nyoro ni scam. Kelele tu ndio alikuwa nayo mingi. Ndindi Nyoro ni scam. I can't believe I'm saying this because I believed in him. I believed he was one of the vocal people and I was solid that is gonna vote for no. But the moment hakukuingia kwa bunge, hata hakuonekana karibu na bunge, Ndindi Nyoro ni scam. Tuko peke yetu, guys.
Yes, watu wangu, hii story ya Ndindi Nyoro sio story rahisi. Hii ni story ya cartoon. Huyu jamaa hajiamini na hajui kutumia Kairos moments. Yaani amefika mahali he cannot raise to the occasion. Na ndio unaona ameachwa na kina Sifuna, ameachwa na kina Methu. Sasa hii ukiuliza hata watu wa Mount Kenya, Methu is more trusted by Mount Kenya people than Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro wakati anahitajika hayuko. So ni kumaanisha kitu moja, either he is a traitor ama hajui kutumia moments zake, lakini mi na feel he is a traitor. Huyu jamaa tukikuja kwa ile time ingine last that is 2024, ilikuja time ya finance bill. Yeye ndiye alikuwa kwa budget committee, yeye ndiye walikuwa anachambua hizi vitu na ndio walikuwa analeta sijui changes, na yeye ndiye ali champion for that finance bill na wakaipitisha, ikaleta maafa ya watu wengi sana Kenya. Sisi wa Kenya, sababu I think kuna wakati mwingine tunaangalianga viongozi tunaona this, let us give him a second chance. So tukampatia second chance. Second chance alikuja wakapangana na William Ruto, akakuwa sasa ametolewa kwa ile committee. Then after that ndio huyo impeachment ya Riggy G. Amekuja kwa impeachment ya Riggy G, amecheza cheza chini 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 chini. Siku yenye anahitajika na Wakenya waonyeshane leadership, hayuko tena. Hata ili angevote yes, hayuko. Yeye hiyo time akuangi, sijui inakuanga choreographed that ile siku nini kunakuwa na hiyo decision making asikue. Ikatoka hapo sasa ndio alikuja akatolewa kwa committee. Watu wakaona hey, Ndindi Nyoro ni kama sahii ni pro the people, ametolewa kwa committee na William Ruto, William Ruto anamnyanyasa. Watu wakaanza kumbembeleza, hey, Ndindi Nyoro yeye kuja one time. Akaenda hadi Kiharu, nikaambia watu wa Kiharu harambee one time. Siku kadhaa siku kadhaa akakuja hadi akalaunch sijui ofisi ya chief ama ilikuwa ya DO, na watu wakasema hey, ana launch na Ruto hajakuja, huyu mtu ni mtu wetu. After that akaenda hadi Embu akafanya vituko zake Embu, then akarudi nyumbani. What happened? Immediately after ndio huyo another moment, another Kenyan moment, another Ndindi Nyoro moment ilikuwa inamuhitaji after kupinga that is the finance bill kwa street, kwa makanisa na pia kwa social media na kwa media, that is a mainstream media. Walikuwa na expect Ndindi Nyoro akuwe ndiye wa kwanza pale kwa voting. Siku ya kuvote asimamishi. Yaani sijui anakuanga aje. Huyu ni yule jamaa anatongoza dem, anatongoza dem. Wakati kasichana tu kamefika kwake kametoa suruali, hakuna kitu. Hata ili umeze blue pill hiyo siku uweze at least ku raise to the occasion, yeye hataki. So the main theme here ni nimeona kina Gacheri wakijaribu kumtetea, sugarcoating some issues. Gacheri huwezi tuelezea on how to gauge our leaders. Ndindi Nyoro is a mole. Huyu jamaa hawezi kuwa trusted by anybody na ni one term.